Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia katika Euro 2020. Hali ya mchezaji wa Denmark Christian Eriksen inaelezwa kuimarika na kuwa njema toka alipopatwa na mshtuko wa moyo na kuanguka wakati timu yake ilipokuwa ikicheza mchezo wa ufunguzi wa michezo ya Euro 2020 dhidi ya Finland siku ya Jumamosi. Mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha mpira wa miguu cha Denmark Jacob Hoyer leo amesema kwamba wamekuwa na mawasiliano na mchezaji huyo kwa siku ya jana na leo na kueleza hali yake ipo salama na anaendelea vizuri. Eriksen mwenye umri wa miaka 29 alipelekwa hospitali mjini Copenhagen baada ya kuanguka uwanjani katika dakika ya 43 ya mchezo ambao ulisimama na kuendelea baadaye, huku timu yake ya Sweden ikipoteza mchezo huo kwa kufungwa na Finland kwa goli 1-0. Michuano ya Euro 2020 inaendelea kwa Uhispania kukipiga na Sweden, huku Poland ikikabiliana na Slovakia. Wenyeji Brazil wameanza vyema kutetea ubingwa wao wa Copa America kwa ushindi mzuri dhidi ya timu iliyokumbwa na maambukizi ya COVID-19 Venezuela katika mchezo wa ufunguzi. Wachezaji 12 pamoja na benchi la ufundi wa timu ya Venezuela walikutwa na maambukizi ya virusi vya korona kabla ya mchezo wa ufunguzi wa kundi A dhidi ya Brazil, kundi ambalo pia linakutanisha timu za Colombia, Ecuador na Peru. Katika mchezo huo wa ufunguzi, Brazil ilijivunia karamu ya goli 3-0. Katika mchezo mwingine, Colombia imeshinda mchezo wake wa ufunguzi dhidi ya Ecuador kwa goli 1-0 katika mchezo uliokuwa wavuta ni kuvute wa kombe hilo la mataifa ya Amerika Kusini. Lionel Messi baadaye ataiongoza Argentina katika mchezo dhidi ya Chile baadaye leo, huku Paraguay ikikabiliana na Bolivia. Phoenix Suns imefuzu fainali ya kanda ya magharibi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 11 kupita kwa ushindi wa pointi 125 kwa 118 dhidi ya Denver Nuggets na kuifagia timu hiyo kwa ushindi wa michezo 4-0. Chris Paul aliondoka na pointi 37 ambazo ni nyingi zaidi, huku mchezaji mwenzie Devin Booker akiondoka na pointi 34 na rebounds 11 kwa nyongeza za pointi hizo za Chris Paul. Katika mchezo huo ulishuhudiwa mchezaji bora wa NBA kwa msimu huu ama MVP Nikola Jokic akitolewa mchezoni katika robo ya tatu. Suns ambayo mara ya mwisho kufikia hatua hii ilikuwa ni msimu wa 2009-2010 na itacheza fainali kati ya timu za Utah Jazz na Los Angeles Clippers. Katika kanda ya mashariki, Milwaukee Bucks iliweka sawa michezo ya ushindi kuwa 2-2 na timu ya Brooklyn Nets kwa ushindi wa pointi 107 kwa 96. Giannis Antetokounmpo alifunga pointi 34 na rebounds 12 na kuiwezesha timu yake kupata ushindi muhimu kabisa. Na mshindi mara mbili wa Olimpiki katika mbio za mita 10,000 Mo Farah atashiriki katika mbio za kufuzu michezo ya Olimpiki chini ya chama cha riadha cha Uingereza Juni 25 mjini Manchester. Farah mwenye umri wa miaka 38 kwa sasa amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya kifundo na ilimfanya aandikishe muda wa dakika 27 sekunde 50.54 katika mashindano ya European kwa mita 10,000 mjini Birmingham Juni 5. Kwa sasa akiwa amepona, atajaribu tena kufuzu kwa kumaliza ndani ya muda unaotakiwa kwa Olimpiki wa dakika 27 na sekunde 28. Mbio za kufuzu zitafanyika siku moja kabla ya kuanza kwa mashindano ya kitaifa ya Uingereza. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.